Ngoja kwanza, hujasikia au bwana mzee wakaliwe mtu alisema.
Hujasikia au nani? Sasa taarifa sasa, vyanzo kutoka nchini Ghana
Aucho si ana kilonda.
Ndio.
vimeripoti kwamba Young Africans iko tayari kutoa shilingi bilioni 1 ili kumsajili kiungo huyo wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chama anayekipiga kwenye klabu ya Berkane ya Morocco.
Mm. Ndio.
Taarifa hizo zimeripotiwa kutoka kwa mwanahabari wa michezo nchini Ghana Mick Jr ambaye ameandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii. Pamoja na dau hilo, tena hili unisikilize Tunu, lakini Chama yupo tayari kujiunga na Simba na sio Yanga.
Mm, ndio. Kwa nini sio Yanga?
Naelewa Yanga wapo tayari kulipa kiasi kinachokaribia bilioni 1 kwa Clatous Chama na wakala wake ili achague ajiunge nao na wao na sio Simba, lakini Chama mwenyewe anataka kurejea Simba ambako alichukuliwa kama mfalme alipokuwa pale. Sasa hili ndio tunalolizungumza.
Mm.
Miezi 6 haijafika, Chama anataka kurejea Simba.
Mm.
Chama amefeli kwenye ligi ya Morocco. Hilo moja tunauliza, nauliza ni swali, amefeli kule alipouzwa?
Mhm. Mhm.
Hapa Chama alikuwa mfalme. Je, ligi yetu ya kiwango cha chini kiasi kwamba, swali la pili hilo, kiasi kwamba ndio uwezo wa Chama kutamba kwenye ligi hii na sio kwengineko.
Swali la pili. Mhm. Mm. Ehe. Kabisa.
Swali la tatu, je, Chama ni wa hapa hapa, sio wa kimataifa?
Tanzania kumemnogea.
Oscar mzee wa Kaliua, nini maoni yako juu ya hili la Chama kutaka kurejea Tanzania?
Ni mentality tu za kimaskini
Mm.
Ndio,
ambazo zinawakumba wachezaji wetu wengi sana wa hapa nyumbani Tanzania, lakini na ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
ndio, ndio.
Hizi ni mentality za kimaskini, na bahati mbaya pia haziko mbali na watu ambao wanatoka SADC huko Zambia ambako anatoka Clatous Chota Chama, kwa sababu huu ni mchezaji ambaye umri umekwenda.
Eh? Ndio. Mm.
Chama ana miaka 30.
Mm.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu kitani miaka 30, grafu ile inaanza kuporomoka.
Mm. Mm.
Wako wachezaji wachache sana ambao wamewahi kutamba wakiwa na zaidi ya umri wa miaka 30.
Mm.
Clatous Chota Chama ana mentality
Ndio.
Mm.
za kimaskini ambazo zinawasumbua wachezaji wengi kutoka Afrika Mashariki, lakini pia na kutoka SADC hapo. Ndio maana Clatous Chota Chama maisha yake yamekuwa ni Zambia, na huu wa kuitwa ufalme
Ndio.
Mm.
ambao ameupata hapa nyumbani Tanzania.
Mm.
Ukisema kwamba ligi yetu ni dhaifu ndio maana Clatous Chota Chama ameshindwa kutamba kule, mimi nitasema hapana, kwa sababu Chama hajawika tu kwa kuzifunga Biashara United za hapa nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Mhm.
Chama hajawika tu hapa nyumbani kwa kuwafunga Mbeya City.
Mm.
Mhm.
Chama amefunga magoli hapa ya timu za kimataifa.
Kabisa.
Amekwenda Nigeria mara ya mwisho akiwa na kikosi cha Simba, akafunga goli kule ambalo liliwapa Simba alama 3.
Mm.
Mm.
Chama amekuwa akifunga magoli hapa timu mbalimbali hizo ambazo zinaweza zinatoka pia mpaka kaskazini mwa Afrika.
Mm.
Kabisa.
Aliwasumbua Ahly hapa mara mbili zote ambazo amekuja kucheza na Simba kwenye uwanja wa nyumbani hapa ametamba.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo si kweli kwamba ligi yetu ni dhaifu na sasa anataka kurudi, isipokuwa huyu ana mentality zile ambazo tumewahi kuwasema vibaya sana wachezaji wenye asili ya Kitanzania.
Mm.
Hawa watu hawajitambui.
Mm.
Kumbe hata watu kama kina Chama
Mm.
Nao hawajitambui.
nao pia hawajitambui.
Wewe ulitegemea kwamba Chama Mhm.
Vitu kwanza lazima tuviweke sawa kwa wachezaji ambao ni wa Tanzania, kwa namna yoyote ile, baada ya kucheza mpira watarudi nyumbani, kwa sababu hapa ni kwao.
Mm. Mm.
Sawa. Mchezaji kama Abdi Banda alikwenda Afrika Kusini, amecheza zaidi ya season 2.
Mm. Mm.
Akirudi hapa huwezi kusema huyu ameshindwa. Sawa, alikwenda kule amecheza. Henry Joseph hakushindwa kule, amekwenda kiwango kimeporomoka, amerudi nyumbani. Nizar Khalfan hakushindwa, amekwenda amecheza, kiwango kimeshuka, amerudi nyumbani.
Hiyo kushindwa Oscar na kiwango kuporomoka si nini, tunaweza tukasema ni sawa tu ama ni vitu viwili tofauti.
Kwa namna yoyote ile, hata Cristiano Ronaldo kuna siku atarudi Ureno, atarudi utasema ameshindwa.
Sasa nafikiri Oscar Oscar, labda
Imefika time labda ameretire, amerudi nyumbani.
Mm.
tuweke record sawa.
Mm.
Tuweke record sawa. Cristiano Ronaldo anaweza akarudi Ureno, lakini we all know hakurudi Ureno akiwa na miaka 29 wala 30.
Mm.
Sawa. Na wala hakurudi katikati ya career yake.
We expect kwamba Cristiano atarudi Sporting Lisbon kumalizia.
Henry Joseph alirudi katikati ya career yake.
Sawa. Twende taratibu. Perceptions zinatofautiana, sawa. Kuna ile falsafa tunaita falsafa ya nusu glasi, kwamba ile nusu glasi kuna mtu anaweza, wazungu wanasema half glass empty, half glass full, kwamba ile glasi ikiwa nusu, mtu ambaye glasi yake haina kitu kabisa anaweza akaiona ile imejaa, na mtu ambaye glasi amezoea glasi yake kujaa, glasi ikiwa nusu kwake sio issue.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni perception tu. Henry Joseph, kuna mtu mwingine kwa perception yake aliamini kwamba hakupaswa kurudi hapa, akawa anacheza hizi Mtibwa nini nini, kwa maana kwamba wewe ushafika sehemu fulani, kwa hiyo yani ukishuka mpaka tu ile level ambayo yani hata ulikoanzia siko, inaonekana kama it's a failure kwa perception yake ambayo si perception yako wewe Oscar. Nizar Khalfani alikwenda kule wapi kule MLS, akacheza Vancouver Whitecaps. Vancouver Whitecaps wakamtrade kwenda klabu inaitwa Philadelphia Union. Philadelphia Union wakawaive mkataba wake, yani wakafikia makubaliano naye ya kumuondoa kwenye roster yao, na hapo Nizar Khalfani ndio akarudi huko.
Mm.
Kwa hiyo hakuondoka kule kwa yani in his own terms, kama kwamba yani wewe tu umesajiliwa Liverpool Ladies pale, unacheza miaka yako mitatu, mkataba wako ukiisha, wale wanakwambia bwana, vipi, sisi bado tunaamini una thamani hapa, vipi unataka kubaki? Ah, mimi nataka kuondoka nikapumzike. Funiza haikuwa hivyo, ndio maana huyo bwana aliyetaja hapo kwake yeye anaona kwamba Niza alifeli.
Kuna kufeli, ehe.
Lakini
Kwa hivyo nafikiri tuweke rekodi sawa kwa
Eh.
of course, mimi labda niko tofauti.
Niza mwenyewe.
Mfano ni kwa issue ya Niza.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza unaweza kafeli sehemu moja, usifeli sehemu nyingine.
Mm.
Sio? Unafeli sehemu moja, sehemu nyingine unaweza usifeli. Nadhani Niza baada ya Philadelphia alienda nani? Al-Taawoun nadhani. Sio Kuwait.
Alianza Kuwait.
Alianza Kuwait na Dani Rwanda.
Alianza Kuwait na Dani Rwanda. Yes.
Alafu ndo akatoka na Philadelphia.
Akaenda Vancouver.
Vancouver Whitecaps.
Vancouver Whitecaps.
Baada ya kutoka Marekani amekuja Dar es Salaam.
Na wakati ule kulikuwa na tetesi kwamba anakuja Yanga kupita anaenda TP Mazembe.
Hebu tujiulize duration, tuulize duration ya mchezaji mpaka kusema huyu kafeli. Inaweza kama miaka mingapi? Mimi nimetoka na kwenda nje. Natoka sasa miaka miwili mitatu.
Inategemea miaka 2.
Kwa mfano ishu ya Chama miezi 6 amefikisha bado.
Bado.
Kwa nini?
Haijafika miezi 6.
Na
Lakini ngoja nikwambie kitu.
Kitenge
Shida iko sehemu moja ambacho tunatakiwa tufahamu. Je, kushindwa sehemu nyingine ina maana utashindwa sehemu nyingine? Lakini kushindwa kwa mchezaji huyu sehemu moja kunapisha uwezo wake?
Mm. Sasa kiungo ndo hapo hapo ambapo tunakuangalia. Kuna mchezaji kama mchezaji yeye kama yeye kushindwa, lakini anakoenda anakutana na mpira wa aina gani kwenye nchi husika.
Sasa no, unajua ni mifumo.
Kwa unaweza kukuta nchi ina mchezo nchi nzuri, maana ina ligi nzuri, lakini mchezaji anashindwa.
Hata huyo unajua tuna mifano mingi sana.
Sasa hiyo inakuwa ni kwa mchezaji au kwenye ligi aliyotoka au ni nini?
Hapana, tuna mifano mingi sana kushindwa kwa wachezaji.
Mm. Mhm.
Mimi nilimuona Alexis Sanchez wa Barcelona alafu Arsenal.
Ndio. Mm.
Alikuwa ni moto kupita kiasi. Akaenda Man United. Kila mmoja alijua kilichotokea. Lakini haijalishi, haitoshi kusema kwamba huyo alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Nimemuona Radamel Falcao.
Mm.
Huko alikotoka kote, sio Atletico Madrid, kaja huku United na Chelsea kafeli. Kwanza tukubaliane kwamba inawezekana kabisa, ni lazima tujiulize duration ya mchezaji kwamba hivi mpaka dakika hii au muda huu ametumia muda gani, miaka mingapi anakuwa amefeli? Miezi 6, mwaka.
Mm.
Na kufeli anafeli vipi yani? Kufeli ni kwa sababu ya mfumo, kufeli kuna, yani kuna factors.
Chama hajafikisha hata miezi 6, si ndio?
Ndio nasema hivi.
Anatajwa kurudi Tanzania.
Ndio maana nasema kuna factors nyingi ambazo zinasababisha mchezaji kushindwa.
Ehe.
Anaweza kuwa alikuwa bora sana kwa sababu ya mazingira fulani ambayo alikuwepo katika club fulani au kwenye nchi fulani. Akaenda katika nchi nyingine, yale mazingira yakawa tofauti, yakamshinda.
Mimi nadhani Maeso, kuna kitu kakisema Jeff.
Mm.
Kufeli au kufanikiwa ni very subjective. Vitu ambavyo una count wewe huku ni kufeli na mwingine ana count huku ni kufeli.
Eh, kwa mtazamo wako. Mm. Mm.
Kwa mfano mimi ukiniambia issues ambazo nilianza kuzungumza ya Shomari naweza kukubali, ya Chama naweza kukubali, naweza kukubali, lakini kwa mtu kama Niza ambaye amekwenda Faridi, kuna ile kesi ina mambo mengi sana.
Haruna Moshi, Faridi Musa, Faridi Musa, Faridi Musa bado
Kuanzia move ya kwanza ambayo ilifanyika
Ngasa.
Alienda wapi?
Ngasa amekwenda kwenye majaribio.
Majaribio tu.
Amefeli au hajafeli kwenye majaribio?
Ngasa was signed at Free State Stars.
Yeye amefeli hajafeli?
Mchezaji ambaye anaondoka
Ya South Africa.
Na tena walimlipia signing fee dola 80,000 kama
Ya South Africa.
Lakini unazungumza mtu ambaye amecheza ligi Maulid,
Lakini akawa na homa ya kurejea nyumbani, kurejea kwa
Sasa unaona,
ukizungumzia mtu ambaye amecheza ligi kwenye season 3, 4, 5, amerudi nyumbani ana zaidi ya miaka 30. This person unasema ameenda kule amefeli, mi nasema hapana. Lakini huyu mtu ameenda miezi miwili mitatu anarejea, nitasema huyu mtu kafeli yani. Lakini mtu ambaye ameenda kacheza ligi misimu miwili, mitatu, minne, amerejea hapa, sio mtoto, kaja na miaka 30.
Tunarudi.